Wakati tumekupigia simu hapa hewani, kabla hujazungumzia mashindano wiki ijayo, tulikuwa na huyu bwana Lucky Eriano.
Naam, naam. Naam.
Ni kijana mchapakazi sana.
Ah, sana sana.
Timu yake ndo Swara ambaye amekalia uongozi wa jedwali EPL.
Kwa sababu tabasamu tu hapa, tabasamu.
Liverpool, manake ndovu ameanguka lakini si chini. Ameangukia tawi. Amejishikilia. Sasa nilipokupigia walikuwa na roho. Sasa wakawa wananiuliza Tong-Il Moo-Do, what's the difference between Tong-Il Moo-Do, karate, taekwondo?
Naam. Naam.
Tong-Il Moo-Do yani unachezwa na watu wangapi na sheria zinasemaje? Ndio swali unakumbuka Lucky mkiniuliza.
Na Tong-Il Moo-Do ni mchezo wa self defense ambao unajumlisha techniques zingine zote under one roof. Kwa hivyo ndani ya Tong-Il Moo-Do utapata techniques zinafanana na karate, taekwondo, jiu-jitsu, aikido, boxing, judo, zote ziko hapo ndani na mpaka kung fu.
Boxing, judo,
Kwa hivyo ukisoma mchezo wa Tong-Il Moo-Do utapata hizi techniques zote ziko hapo ndani, na vile vile pia kuna kitengo muhimu sana cha mafunzo ya character education, kwa vile mafunzo haya ni silaha, na ukikosa kutumia mafunzo haya vizuri utaleta balaa mitaani.
kung fu. Piga watu ovyo ovyo.
Utapiga ua na siku moja pia utakipata pia wewe.
Hivi wewe tuseme saa 7:30 usiku naweza nikatembea na wewe Kariakoo, Luthuli, Accra bila wasiwasi wote?
Naam. Tunatembea tu.
Jamaa tu wanapiga watu ngeta ovyo ovyo.
Tunanyorosha.
Ati kamechukua simu kameruka kanajikuta chini.
Nanyorosha mtu mmoja tu. Achukue simu kwanza. Kabla achukue simu tuko naye. Wanavunja mkono, alafu tunasonga mbele mbele.
Maybe tu kwa faida ya msikilizaji. Ni vigezo vipi ambavyo mnazingatia kabla ya kumchukua mtu kuingia kule Tong-Il Moo-Do ule mchezo? Na je, pia kuna wanadada wa kiume pia?
O training.
Naam, naam. Mchezo wa Tong-Il Moo-Do unachezwa na watu wa aina yote. Watoto wadogo wa kike na kiume kuanzia miaka 3 kwenda juu.
Kuanzia umri upi?
Na uzuri mwingine pia ni kwamba mchezo wa Tong-Il Moo-Do kwa sababu ya techniques zake ndiko nyingi, mtu mwenye miaka mingi hata hadi 80 yaweza train.
Atasahau.
Kwa hivyo ni mchezo kila mtu anaweza cheza.
Na kina dada wapo?
Kina dada wako wengi sana.
Na kurecruit wao mnatumia mbinu gani kuchukua watu?
Mtu yote
Nahitaji nini ndio nijiunge na timu?
Maybe mtu ako Busia kule atafika pale aingie kule ndio akuja apate mwelekeo hadi kufika kule Mombasa kwenye kambi iko. Ama kuna kambi zingine kwenye hizi county.
no, mchezo wa Tong-Il Moo-Do umetapakaa nchini kote. Tuko kwa counties 14 hivi hadi sasa.
Na mnalenga mwe countrywide?
By mwaka 2024 December, Mungu akijalia, tunataka tuwe kwa kaunti zote. Kwa hivyo mtu akiwa tayari anajiunga na klabu ambayo iko karibu, na kama kuna kikundi ambacho kimejipanga tunaweza tuma wakufunzi kule kuwafunza pia.
Sasa tupata vipi?
Naam. Anaweza tupata kwa vilabu vyetu Nairobi, Mombasa. Ofisi yetu iko pale TSS Towers 9th floor, na pia kwa social sites kama Kenya Tong-Il Moo-Do Federation kwa Facebook na tongilmudokenya.com. Hiyo ndio website yetu, kila information iko hapo ndani. Naam.
Tony Amecha, una swali lolote kuhusu Tong-Il Moo-Do? Manake unakaa ni mtu unaweza ukapiga vizuri karate sana sana ukitumia mguu wake wa kushoto.
Natamani sana kujiunga na hii shughuli.
Lakini unaogopa nini?
Hapana, siogopi, nipo tayari. Na pale Nyamira mimi nitafute wenzangu ni tutumie wakufunzi pale.
Bas, huo ni mpango, huo ni mpango.
Alafu unajua mtu atajiuliza, anasema kando na self defense, mimi nafaidika nini baada ya kuingia kwenye Tong-Il Moo-Do?
Naam. Naam.
Umesema kuna watu ambao wameshinda mataji, miji belt kule Afrika na wapi.
Naam.
Ilifika fikaje kufika kule?
Tong-Il Moo-Do pia ni profession. Kama mimi nimekuwa mkufunzi kwa miaka mingi sana, nimefunza watu wengi sana, nimekuwa pia security consultant. I've trained bodyguards wengi sana, nimetrain hapa nchini. Security officers tofauti tofauti, na pia vile vile katika shule ambazo watu wana train, mtu ana train pia professionally. Kuna ada skuli inalipa kwa all instructors. Na hivi sasa kuna demand kubwa sana ya Tong-Il Moo-Do hapa nchini, skuli nyingi zinataka makocha, na pia vile vile tuko na nchi ya 54 Afrika, 12 zina Tong-Il Moo-Do. Kwa hivyo kuna nchi nyingi sana ambazo zinataka Tong-Il Moo-Do, na tulianza mazungumzo na waziri wa michezo na pia kule kwa ofisi ya Principal Secretary wa Foreign Affairs, tuone kama tunaweza fanya mipangilio kati ya Kenya na hizi serikali zingine za Afrika, tuweze kutuma instructors wetu kule kwa program ya government to government agreement, waweze kufanya kazi professionally na waweze kupata salaries mzuri sana za kuwasaidia kimaisha.
Baadaye.